Ah. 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 Woo. Woo, woo. Ah. She.
Mtito Records.
The bad.
She. Kajiona ndoye, kajileta mwenyewe, kaja geto kise, kakanyaga we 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 we, masela kakanyaga, wanangu kakanyaga, majita kakanyaga, wauni kakanyaga. Mtitu Kenya, we Kenya, Mastate Kenya, we Kenya, Katikati Kenya, we Kenya, kama mtoto Kenya, we Kenya. Tunakula mtungo, hatuna hela wala bingo. Oh, mwenye nyumba kagonga huyo, anataka mtungo huyo. Ah, mwenye nyumba kagonga huyo, ah, anataka mtungo huyo.
Way back kuna watu ambao hawajawahi kuona mimi nimefanya kazi na brother yangu Ringo, lakini Mungu amebless, Mungu ametukutanisha. Nyota hai huwaga zinadumu, huwaga niko hivyo. Kama kuna mtu na mpenzi wako ukiona mnagombana, basi nyota zenu hazijaendana. Lakini pia ukaona watu wanaishi pamoja, wanapendana, wanarespectiana, basi ujue hizo nyota zimeendana. Way back tulikuwa tunaona tu movie Nagwa, Tin White and Kilangaso na wengine wengi. Lakini pia na Mkojani, yes it is fine. Na Mkojani pia my brother, ni kaka yangu wa damu. Lakini pia changamoto zilizokuwa zinaenda kwamba mbona Nagwa ufanye movie na Ringo, lakini Mungu alitubless tukakutana na Mkulungwa tukafanya movie, lakini hizo movie zinatoka almost itakuwa ni next week bila shaka. Lakini yote ni kwa sababu ya upendo wa mabosi ambao wametukutanisha. Tumefanya kazi kubwa sana. Watu ambao hamjawahi kuona kazi zetu, mimi na brother Ringo tumefanya kazi kubwa sana. Lakini tangu tumekutana na brother yangu hatukuwahi kugombana, ni watu ambao tunaheshimiana kwa sababu ya kazi zetu ambazo tunakutana. So nampenda sana kaka yangu kwa sababu pia ni kabila moja. Sisi wote ni Wangoni. Kwa hiyo Wangoni tumekutana. Naomba Wangoni tupige jamani.
Mimi nizungumze jambo moja kuhusiana na hilo la management, kuhusu manager. Hilo mimi nalimaliza. Huyu ni ndugu yangu.
Sawa. Makofi kwa Ringo Macintosh.
Mimi nizungumze, unajua mtu anapozungumza anaonekana. Yaani sasa hivi mimi ninavyozungumza mtu anajua kabisa Ringo ana hela. Umeona? Kwa hiyo mimi ni fly juu ya hilo kwanza. Kwa sababu kwa msanii sasa hivi ambaye anatembea BMW ni mimi, ile pale ile. Sio kama nazungumza ni uongo, ni gari ambayo ipo.
Sema inakula mafuta.
Sina shida, kwanza mimi sijui kupandishaji wa mafuta, mimi sijui hilo. Nampa hela hata akiamua sasa hivi atumie.
Haya, fanya mpango.
Sio kama naeka bosheni, naongea kweli mimi sasa hivi na pesa.
Haya. Makofi kwa Ringo Macintosh.
So naongea kweli mimi na pesa.
Alfani Vunja Bei. Oya Kibunda, makofi kwa Ringo washikaji.
Akiamua atumie sasa hivi. Yaani sana naongea bosheni, atumie sasa hivi.
Au sio? Sio kama wanavyotoa watu wengine wanafanya motion. Ya kwanza makofi jamani kwa Ringo.
Atumie sasa hivi.
Oya shebi basi ndugu zangu. Ya pili hiyo.
Sio kama nadharau, ni kijana wangu namtunza. Tena hapa kanishtukiza.
Sawa, twende. Sawa.
Na hii tunairudia.
Sawa.
Mlisema pale kwetu pale Msizwa, pale ni nyumbani.
Tutafanya tena.
Tunairepeat kwa Alfani Vunja Bei ndani ya Raiza.
Sawa.
Natoa, sina wasiwasi. Unajua mwenye hela anatoa hana wasiwasi.
Kabisa.
Nagwa. Sio kama natoa hapo, hii ni bosheni, tumia sasa hivi hapa.
Naam my brother. Yes.
Kama ukiamua tumia, mimi nakuruhusu.
Sawa boss.
Mimi sasa hivi na pesa, serious.
Sawa.
Na pesa.
Ah, no.
Hiyo ngapi hiyo?
Hiyo 20.
20.
Yes.
Ndio kama nakupunja. 20 hiyo.
Hiyo ni 20.
Kama nakupunja. Sio kama natania. Pesa ipo.
Sawa kabisa.
Pesa ipo. Sitanii.
Sawa. Macintosh, makofi kwa Ringo.
Wewe unatuma jini uniloge mimi unakutana BMW. Jini mwenyewe anasema mwacheni. Bwana. Nyingine mdogo wangu hii.
30 boss.
30.
Yes.
40.
Sawa.
40.
Sitanii. Na hapa hapa sitanii.
Sawa. Ni sawa.
50 mdogo wangu.
Sawa.
50 my brother.
Lakini hii tunairudia.
Sawa.
Asante sana.
Tunairudia hii.
Makofi kwa Ringo Macintosh.
Mtitu Records.
The bad number.
Bwana sio kweli, toto mimi natoka naye. Nyamaza cha ushenzi, mbona
Yo guys, labda niseme tu kwa wanangu wa faida, watu ambao tunaishi pamoja, tunapendana. Naamini kwamba this is celebrity, au sio? Hatukuja hapa kwa sababu ya kuonyeshana kwamba mimi nina hela, hatukuja hapa kuonyeshana kwamba sisi ni mabosi, lakini tumekuja hapa kwa sababu ya upendo. Brother Ringo amekuja amesema yeye ni boss, eh? Unasema
Kiakili yuko sawa? Kiakili yuko sawa?
nani?
Masantula.
Okay, lakini cha kwanza kabisa brother yangu sikuwahi kufanya naye movie yoyote. Lakini kwa upendo wake way back tunaanza kufanya movie, tulifanya nyimbo yangu inaitwa Mke Wangu. Alikuwa ni mtu mkubwa sana ambaye alinisupport kwa asilimia zote, hakuwahi kunikatisha tamaa. Aliniambia, mdogo wangu, wewe ni mpambanaji, you are a traveler. Kwa hiyo kama ni traveler inabidi kwamba tuishi hivyo hivyo tunavyoishi, au sio? Kwa hiyo ni kaka yangu ambaye nampenda sana, tumeishi pamoja na tunazidi kupendana. Kaka yangu nimekutana naye kwenye maisha hayo, lakini pia bado niko naye, lakini pia na surprise tu, tuna kazi kubwa sana ambayo inakuja kwenu ambayo hamkuwahi kutarajia wala kuona. So hivyo yani nampenda sana kaka yangu. Karibu sana my brother.
Labda niseme asante tu. Sisi kama serikali tunapenda kuona raia wana enjoy. Mimi bwana niseme tu kitu kimoja, Nagwa ni mdogo wangu, nampenda, shauriana kwa vingi, anaomba ushauri na Mungu anamsaidia, anafuata na mambo yanaendelea. Mimi bwana sio kama Ringo. Ringo yuko kwenye kampuni kubwa, mimi shobo tu. Si mnanielewa? Ila kwa sababu ya shobo zangu sio mbaya. Niko na Alfa nisaidie 20,000 nimpe mtoto. Taumbuka hapa, naomba 20,000.
Haya, naomba oda kutoka kwa Yes Safi.
Imezidi.
Makofi kwa
Imezidi ndo safi.
Imezidi inaozidi ya kwangu.
Masantula, nakupa 20 fasta kwa mdogo wake. OG.
Weka hapa.
Mbona unakoma bwana? Basi haya sawa. Mungu huyu.
Asante sana. Makofi kwa Masantula.
Keki.
Okay, ndugu yangu aweze kuondoka vizuri.
Yani
Hiyo ndio ishara ya upendo. Asante sana Masantula, makofi sana kwa Masantula. Haya, naomba nimuite. Nataka nimalize watu wa sinema nije kwenye masuala ya watu wa muziki. Naomba nimuite kwenu kidogo wakati akija.
bwana, mimi niseme tu watu ambao tuko wote, lakini hamkuwahi kujua kwamba neno la ula ula msamba mbelenya miaka mingi hatuja.
Tunalisia, naomba pia na mke wake asogee pale kwa sababu ni ubavu mmoja. Mama twende pale.
Okay, sogea hapa shemeji.
Sababu keki inakuja ni pap pap. Nenda mamangu, hakuna kitu kizuri kama mwanaume kwenda sehemu akajivunia mtu wake. Watu wengi wanachepuka, wanaogopa kwenda na watu wao. Chumvi nyingi mwanangu, big up sana bro.
Asante sana.
It's okay, tuanze tuna story.
This is my brother. Huyu ni kaka yangu wa damu kabisa. Lakini pia wakati tunafanya zile movie, siku ambayo napata neno la ula ula msamba mbelenya miaka mingi hatujafirimba ulembe.
Toshi kidogo uskip. Zamani najua una hela sana.
Naeleweka hapo eh?
Tuendelee.
Neno la ula ula msamba mbelenya miaka mingi hatujafirimba ulembe. Huyu bwana ndo alinipa.
Jamani, makofi sana kwa chumvi nyingi.
Kwa hiyo title imeenda mjini kwa sababu ndugu yangu alinipa, alafu baada ya kunipa nikalifanyia kazi. Wanasema unachopewa kubali. Kama ni zuri fanyia kazi, kama ni baya achana nalo, au sio? Lakini pia kwa sababu nikaona hichi kina kitu ndani yake, Huyu ni mtu ambaye nilikuwa nimefanya naye kazi long time, tumefanya kazi nyingi sana, lakini pia amekuja leo kwa sababu ya heshima yangu pia. Kuna watu wengi mmekuja pia kwa sababu ya heshima yangu. So this is my brother, huyu ni kaka yangu kabisa, ndugu yangu. Tunafanya kazi nyingi sana na tumeona kazi nyingi sana nikiwa mimi na huyu ndugu yangu. So karibu sana ndugu yangu, Chumvi Nyingi.
Chumvi Nyingi, una neno gani wakati Nagwa amekabidhi mic?
Mimi niseme kitu kimoja kwanza, nafurahi sana kuona watu wengi sana kwa siku ya leo. Mimi naamini kabisa kama umeacha usingizi wako mpaka umefika hapa, yote kwa ajili ya upendo. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe niko hapa leo kwa sababu ya upendo wa ndugu yangu. Hatujawahi kukosana tangu tunaanza kufanya kazi mpaka hivi ninavyozungumza. Na bado tunapendana sana sana sana. Hilo tu ambalo mimi naweza nikazungumza kwa muda huu.
Unamzungumziaje mtu wako uliokuwa naye karibu hapo? Pengine yeye ilikuwaje, kuna ugumu gani mpaka unampush kuja hapa?
Kwanza sina ugumu wote kwa huyu bibie kuja hapa.
Haya, mpe
Yeye mwenyewe ongea sasa. Au nimalizie mimi?
mic, mpe mic. Osha mpe mic bibie.
Hawezi kuzungumza.
Bibie, unazungumziaje kuhusiana na birthday ya shemeji yako? Mpe mic, ataongea tu. Upendo unazungumza. Wenzetu, yes. Leo unajisikiaje kuwa kwenye birthday ya ndugu yako? Ya shemeji yako Nagwa OG.
Poa, najisikia poa tu.
Basi fresh, mpe mic mshikaji. Walishe keki fresh. Lakini kabla ya keki, wewe bwana rafiki wa muda mrefu unafanya kitu gani kwenye hicho kikabrasha kiboko?
Swali lako zuri, afu nilikuwa nalisubiria kwa hamu sana.
Nini maana yako?
Maana yangu kubwa ni kwamba unajua sisi tumezaliwa watu kwa wawili katika familia yetu.
Usiongee sana, weka pesa kibunda.
Ndio tunarudi kwenye point sasa.
Sawa.
Tumezaliwa wawili, mimi na brother Macintosh. Mimi naomba kwenye kibunda hapo brother nimalizie hapo kwa sababu hili jambo sio dogo sana.
Macintosh. Haya, mdogo wako anaomba kibunda pale. Msaidie.
Wewe una mtoto mkubwa mwenye meno kama wewe.
Wewe una hela bwana.
Sawa.
Haya, hiyo hapo. Haya, 20 plain.
Mimi namsaidia hiyo 10,000.
Anatoa Ringo kwa weka hiyo 10, weka.
Sasa.
Sawa. Asante sana.
Okay, asante.
Makofi kwa Ringo kuja kwa Chumvi Nyingi. Asante sana mamangu, asante sana.
Asante. Asante.
Asante sana. Haya, namalizia watu wa sinema, tuende kwa watu wa muziki. Watu wa muziki msijisikie vibaya. Mabosi sana nawajua. Lakini naomba nimpe nafasi Kilangaso kutoka White Films. Ni kijana ambaye tumefanya kazi nyingi sana. Wa wrong time kitambo. AKA Morrison. Huyo ni Morrison sasa. Haya, OG Nagwa, unamzungumziaje kijana alikuja mbele yako Kilangaso?
Way back tunasema ulipoanzia ndipo utakapomalizia. Kwa hiyo niseme Kilangaso ni mshikaji wangu, ni ndugu yangu. Sanaa yangu naianza, Kilangaso ndo mtu ambaye amenipokea kwenye sanaa yangu. Kwa hiyo hata meneja Mtitu, mkurugenzi, Kilangaso ni mtu ambaye nimetoka naye mbali, tumeanzia mbali. Yeye ndo pia alikuwa ni mtu ambaye tunashauriana kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo mpaka niko naye hapa ni kwa sababu ya upendo tu. Kilangaso ni mshikaji wangu sana, tunapendana mpaka leo tumekutana tena as a team. Kwa hiyo mimi nikizungumzia timu mnaelewa nadhani nazungumzia kitu gani. Kwa hiyo huu ni mwanangu sana. Karibu sana Kilangaso.
Asante sana. Kwanza mimi kiukweli nimefurahi kwa umma uliokuwepo hapa. Sina mengi ya kuzungumza sana, kikubwa tu mimi nakutakia maisha marefu, maisha yenye baraka. Mwenyezi Mungu pia akufungulie milango ya kheri na baraka.
Asante sana.
Naam, asante sana.
Sawa.
Mimi nadhani kwa mengine mkurugenzi yuko hapa, Bwana Ringo Macintosh.
Asante sana.
Bwana Ringo Macintosh.
Macintosh Ringo, twende katika jambo kuu.
Kwa
Yaani Ringo leo ka trend leo.
Naweka 10.
Hapana, 20 nimeiona.
sasa ngoja kwanza sasa.
Naweka 10.
10.
Sasa nataka nizungumze Bwana Ringo Macintosh, hiki ambacho amekitoa hapa na nukuu nini kauli zake za kusema kwamba tutaripiti.
Asante sana.
Sawa, kule nadhani mkurugenzi utapanga tarehe na taratibu zote zitakazofuata.
Asante sana Ringo Macintosh pamoja na Kilangaso.
Naam.
Makofi kwa Kilangaso.
Namlisha keki.
Mlishe keki ndugu yetu fresh bali balafu. Naomba ajiandae Kaizer Makundi. Nani?
Hawajala keki.
Hamkutaka. Twende basi mkono tule basi dakika moja.
Njoo, njoo tule keki, njoo. Sio vizuri.
Ama ni picha tafuta picha. Picha. Haya.
Cha kwanza kabisa niseme, mnaonaje mimi nikiwa huyu ndo kapo yake au nyinyi mnaonaje wanangu? Tumeendana au nyinyi mnachukulia poa machizi? Au nyinyi mnachukulia poa wanangu?
Pepo.
Sheria au sio ni mteke au? Cha kwanza kabisa niseme Wizu, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia you're so beautiful.
Thank you.
Ni mwanamke fulani so amazing.
Yeah.
Natamani kesho na kesho kutwa tufanye vitu vikubwa, tasnia ije kujua nini tunafanya.
Yeah.
Natamani kesho na kesho kutwa tuje kufanya kitu kikubwa sana mimi na huyu binti. Acheze kuwa mke wangu kwenye next film.
Acheze awe. Wa, iko hivyo bwana.
Mimi jamani, nani? Jamani mimi nimekuja kwa niaba ya Alfani Vunja Bei, mimi ni chawa. Mimi ni chawa wa Alfani. Kwa hiyo Alfani, tajiri Alfani popote ulipo, mimi chawa niko hapa. Niwezeshe. Sina jinsi. Ringo. Niko kwa niaba ya tajiri.
Ringo wewe bosi wa leo mwanangu.
Ringo ndio bosi wa leo.
Wa leo.
Sina lolote mimi. Mimi ni chawa tu jamani. Kwa hiyo chawa kama chawa, tunatoa kama hivi.
Weka weka hiyo, weka.
Tunaondoka. Hapana, yani hii ni kwa niaba yangu mimi mwenyewe.
Weka. Haya sawa.
Cha kwanza kabisa niseme Blaza Mudi K kaka yangu, lakini mtu ambaye alinikutanisha naye anaitwa Charles Maneno. Tukaanza kuwasiliana, lakini baada ya hapo blaza yangu ni mtu ambaye kwanza ukimwona yuko very cool, yani yeye sio mtu ambaye anaongea. Mimi naamini kwamba mpaka sasa hivi amekuwa meneja. Mwenyewe bosi aliona kabisa huyu anastahili kuwa meneja. Kwa hiyo mpaka amekabidhiwa ya moto mpya ile ambayo sasa hivi ndio inaenda kwenye ule moto wake kama ilivyokuwa ya moto. Ni kwa sababu tunanyoshaga hivi, unaweza kunyooka, sisi hatunaga mambo mengi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaheshimu na heshima yake pia ndio imemfanya mpaka leo akaja hapa. Lakini pia shukrani sana kaka yangu, umekuja kwa ajili ya heshima yangu. Sio kawaida mtu kama Mudi K leo kuja hapa, lakini kwa sababu ya heshima na respect hivyo, kwa sababu tunaheshimiana. Karibu sana kaka yangu. Karibu sana bro.
Nipe nafasi MDK aongee mali matatu meneja. Karibu bro.
Bana, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana tena sana kwa sababu huyu bwana ni ndugu yangu. Tumepanga vitu vingi sana na kwa bahati tumepata bahati tena kutoka kwa mkurugenzi kupitia studio yetu pale kwamba ametupa nyimbo mbili tufanye na vijana wetu wa Yamoto Bendi, na kwa bahati jana tulikuwepo pale na producer wetu akatugongea biti pale pale bila kupepesa macho. Kwa hiyo tuna biti moja tayari ambayo tumekabidhiwa jana, na vile vile nyingine tukija na madogo kutia sauti pale, basi tutafanya nyingine pale. Kwa hiyo niseme kwamba niwashukuru sana uongozi mzima wa studio pale akiwepo na mkurugenzi, na kingine kwamba niseme kwamba birthday yako nimeijua pale jana studio. Tukaujiana mbona ghafla sana na nini, tukasema okay poa, kwa sababu kama tunazima moto tutakuja, lakini hamna kitakachoharibika, wewe familia, na tunajua kwamba tunapanga vitu vingi na tuna after party yetu ambayo tunafanya msizo pale. Nafikiri naomba nishiriki kwa nafasi kubwa sana. Asante.
Asante.
Makofi kwa meneja Mood K.
Usondoke, njoo kula keki meneja.
Kuna keki hapa lakini kuna kibunda.
Okay. Kibunda tutatia kwenye simu ndio haina shida.
Akibunda kwenye simu.
Haina shida.
Haya. Lisha keki faster. Naomba ajiandae Maneno.
Sawa.
MC Charles Maneno. Record ni kubwa, mimi na huyo long time kitambo mdogo wangu. Huyo ni Sam Mane. Sam Mane.
Classic.
Sam Mane atoa kibunda ndugu zangu, makofi kwa Sam Mane. Oh yes, makofi. Ehe.
Nagwa kesho nisipokunywa chai mimi na wewe.
Bosi Alfani.
Hii ametoa shilingi ngapi? 25,000.
Sawa.
Ili kuonyesha kwamba na mimi sina njaa.
Sawa.
Nikiongeza hapa inakuwa shilingi ngapi?
Hapo inakuwa 45.
35.
Thamani ametoa shilingi ngapi jumla?
10,000.
Ukijumlisha na niliyoongeza inakuwa jumla shilingi ngapi?
35.
35.
Asanteni sana.
Nipo mwalimu wa hisabati.
Hapana, sio hivyo.
Hiyo ni ya kwako.
Haitoshi. Twende pesa Mane. Samani unatukosea sana.
Hiyo hapo nyingine.
Ongeza nyingine.
Wapi itakuwa ya kwanza.
Ongeza nyingine. Sawa. Tosha sana.
Asante sana.
Jumla imetoa shilingi 65,000.
Haina, sio wewe, umetoa mwingine.
Sikajumlisha.
Asanteni sana, hamna noma. Hey, haya ndugu yangu.
Karibu sana ndugu yangu. Bwana huyu ndugu yangu kiukweli.
Nafikiri huyo asiongee sana, jambo kishalimaliza.
Karibu sana.
Wenzetu.
Nagwa ni mshikaji wangu.
Sawa.
Alafu yani vitu vingi nashindwa kuongea kwa sababu mimi na jamaa tukikutana waga tunacheka afu tunaishi hapo. Kazi inaendelea tu.
Sawa sawa.
Ni mwanangu, ni mtu wangu anafanya kazi na nyingi. Mimi ndo namkutanisha huyu bwana Kiroboto.
Sawa.
Mimi ndio nilomkutanisha huyu bwana na watu wengi ambao sasa hivi wamekuwa wanamjua Nagwa. Sometimes wanamzungumzia Nagwa kuliko mimi.
Sawa.
Lakini mimi Nagwa ni mwanangu.
Sawa.
Mwanangu sana. Niachane na yote. Nagwa nilikuja hapa nilikwambia nilikuja kama surprise. Na Sam nimeleta hapa kama surprise. Lakini pia mimi nilifanywa surprise na mtu fulani.
Zawadi yako unajua nilokuahidi. Tukutane kesho muda wetu.
Ah, mlisha keki bro. Najua mchango wake mkubwa sana. Makofi sana kwa ndugu yetu BOB.
Lakini pia Sam hajala keki bwana, ndugu yangu Sam.
Safi sana BOB. Sam.
Alage ana sukari, ana kisukari.
Huyo hataki keki.
Ana kisukari, mimi nitakula mimi kwa niaba yake. Hii ya kwangu naomba na ya Sam.
Ah. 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 Woo. Woo, woo. Ah.